Tumewasha.
Alright, mi ni mchekeshaji. Okay, niko Tanzania, najua Kiswahili sio mdomo yetu, lakini tutajaribu. Mi naitwa Owago Onyiro. Ng'ama gwonyore gi pado to pakore ni yier feathers nywele malaika, name them all them. Ichieni. Yes. Mchekeshaji wa Kenya pale Churchill Show. Yes. So niko Tanzania na wajua huku ni kama nyumbani wa pili. Okay. Ni kama home. So hata DULLVANY nimepatana yeye bado, hata kwa real life anafinya tu sauti akasema ukoaje, lakini tuko sawa. So mi ni mchekeshaji. Mara yangu ya kwanza Tanzania. Sijai kuja Tanzania mimi. Yes. Na nilifurahi juu wajua hao watu walikuwa marafiki, ule anaitwa Jomo Kenyatta na huyu Julius Nyerere. So mi nakunywa chai kwa Jomo Kenyatta airport, mi nakuja kukula lunch hapa kwa Nyerere. So marafiki hata kwa hapa kwa hewa. Na mi Mjaluo wajua ndege si kitu, kama gari tu. Wajua ni mara yangu ya kwanza kuja Bongo na sitaki kudanganya juu lazima sasa ndio nijue, nikisoma soma pale hapa pale, lakini ile kitu najua kuna wabongo wanajulikana Kenya kama MC Pilipili ashakuja akachapa show huko, tukaongea, si marafiki. IDRIS SULTAN, halafu DULLVANY mi ni fan wake number one, lakini nimepatana yeye leo. So DULLVANY namjua, MC Pilipili namjua, IDRIS SULTAN namjua, alafu kuna mwanadada jina ndio imepotea pia namjua. Kama mchekeshaji ndio uanze na wakukubali wewe sasa ni mchekeshaji. Wajua sana sana Kenya lazima ni kitu wamezoea, eti lazima kuwe Churchill Show, alafu Churchill mwenyewe ni kama Yesu anaosha mguu yako. So ni kama Churchill ndiye akubali aseme huyu ndio wetu na tunamtuma kwenyu. So ukipitia kwa hiyo platform ya Churchill Show na ukue mtu mpoa, mtu creative na ujue kitu imekuweka hapo ufanye, nadhani Kenya utakuwa mtu mzuri na watakukubali. Alafu ile changamoto kubwa sana ni lugha. Lugha ni Wakenya ni watu wanataka vitu umwambie pap pap pap, lakini hii ya story alafu wangoje pale mbele, Wakenya watakuwa wanakuangalia tu. Alafu na ni tofauti na Bongo. Wajua Bongo wanataka story, alafu wafuatilie story. Yes, nadhani hapo ndio kuna tofauti. Kama mimi nishaenda tour US. Wajua ukienda tour place kama US, nilienda tour for 6 months, nikaenda 8 states. Si Waswahili peke yake utapata hapo. Utapata wazungu pia watakuwa hapo, wa Nigeria wenye wajui Kiswahili watakuwa hapo. So lazima ujue English. Sana sana kwetu East Africa, English ama Kiswahili uko safe. You are very safe, yes. Comedian mwenzangu ule nilikuwa nataka nikutane na yeye sana sana, na ni rafiki yangu tulishapatana, ni MC Pilipili, huyu rafiki yangu. Alafu ule sana sana sasa hata nyinyi wenyewe mmefanya nikutane na yeye ni DULLVANY. Na tumesema before nirudi niko sure na naamini kutakuwa na kitu ya kuona ama kuwatch. Mimi ni mwanabiashara. Wajua kukuwa artist ni kama kukuwa politician. Uko na 5 years term yako moja, another 5 years term ya pili. So ile time Wakenya ama wabongo ama watu wamekubali we ni mtu fulani, nyota imeng'aa. Kama utatumia hiyo pesa yako vizuri, juu kuna mtu pia atakuwa kama Owago. Wewe utakuwa Owago milele, lakini ile time walikubali na hizo hela zako ulitengeneza, kama utatumia vizuri, nadhani itakuwa shida hapo. Na msanii huwa haishi juu ya content ama msanii huisha kabisa juu sasa hana hela pia. Lakini kama we ni msanii una hela, hata nyota ikirudi chini kidogo, watu watakuheshimu juu ya hela. Yes. So mi mwanabiashara, mi pale Nairobi nimefungua Owago Classics, hata iko Instagram waweza fuatilia. Mi huuza nguo, Mi huuza vitu za simu. Mi ni mwanabiashara. Mi nadhani kwa uchekeshaji kila mtu ana, tunahitaji sisi, kila mtu ana type yake. Kila mtu ana type yake. Kuna ule wa sitcom, sitcom ni kama ile kuact nini na watu wengi. Kuna yule stand up kama mtu mmoja kama sisi husimama mbele ya watu. Kuna ule anatumia hiyo kipaji yake ya Instagram kuact nini zote. Hiyo kuvaa pia. So mimi bora inachekesha watu, bora una make content kwa hiyo nini yako, sina shida nadhani hiyo. Bora unajua kitu. Juu kila mtu hawezi kuwa na duka. Lazima kuwe na mtu atanunua kwa hii duka. Si wote tuko na duka, nani atanunua? Lazima tukue tofauti. Lazima tukue tofauti. Na ndio maana tuwezi kuwa same. Kuna Owago, kuna Professor Mo, kuna Pilipili. Sa ule mtu tuseme kama ule mtu wa harusi alikuwa juzi, alikuwa na option ya kuita Pilipili, alikuwa na option kuita MC Tricky, alikuwa na option kuita Eric Omondi, alikuwa na option ya kuita mtu yote anataka kama comedian, lakini kila binadamu ana choice yake. Unajua kuwa comedian tofauti, wacha nikujulishe leo. Kuwa comedian kuna ule lazima andike alafu akram kuwe kwa kichwa. Okay? Alafu kuna ule hutumia vitu anaona ni freestyle, vitu anaona. Alafu kuna ule ako both, ameandika na bado ana freestyle. Nadhani ule ako na hizi zote ako sawa. Juu hata ukifanya comedy alafu mtu aongee hapo ndani, wajua kama ulikuwa umecram utasahau. Lakini kama we ni ule mtu wa kufollow script alafu bado wafanya umalizana na yeye kwanza alafu rudi kwa ile script yako. So mi kama comedian ukipata kitu kama umechekesha lakini hakuna lolote mtu acheki ama nini, nadhani usi lose hope, endelea. Okota hapo hapo hapo, tafuta mpaka uipate. Tafuta mpaka uipate. Juu once a comedian, always a comedian. Huwezi niambia nimeingia hiyo stage na mwanzo mpaka mwisho hakuna kitu labda uniambie watu wa Devil Worshippers ndio wamekuja kwa sherehe yangu. Jameni, ujichekeshe mwanzo mpaka mwisho niambia wacheki. Ng'oo watacheka. Ama nitafanya vidole kwa nini. Nitawacheka, lazima wacheke. Mi sijaiamini eti mtu atawahi cheka nikifanya show. Mi husema nikikufa sitaki Wakenya peke yake ndio wanizike. Nataka Mtanzania, nataka USA, nataka Mnigeria. Lazima matanga yangu isikuwe Wakenya peke yake. Mi husema wacha wengi wa tofauti wakuje matanga yangu. So mimi kama Owago, kama sitawahi choka kufanya comedy mpaka nipite East Africa, nipite Africa, nipite, yani nataka ni kama neno la Bwana, wacha idumu koko, place zote. So mi kitu nasema, wajua comedy yetu kama Kenya, Churchill alileta comedy ya familia, lakini ukichekia comedians wa nje, ule mnoma ule ame make it kwa maisha kama Kevin Hart, Basket Mouth, huyo ni Mnigeria hapa, mbona anatuacha huyu? Lakini Kenya nadhani si shida, lakini waliintroduciwa kwa comedy ya family, ile comedy aina ile comedy itafika huko UK, itafika huko USA, ni uncensored comedy. Na mimi nakumbuka comedy ilinijengea jina ile ya kwanza ilikuwa ile comedy yangu ya condom, kama wakumbuka vizuri. Lazima ukuwe na niche yako. Wacheki kama venye nimeambia DULLVANY, niche yake ni hiyo kutwist sauti. Juu watu watauliza, okay, we ni comedian, una nini kipya yenye ni tofauti na hao wengine? Lazima wajue Owago tunamjua na kitu fulani, DULLVANY tunamjua na kitu fulani, Pilipili tunamjua na kitu fulani. So mi Kenya naona ndio tuende nje, lazima tutoke kwa hiyo kitu ya family peke yake. Hatufanyii Wakenya peke yake, tunafanyia watu wote. Mi mwenyewe mi ndio comedian wa Kenya ako signed.
under Kaka Empire. Sijaisikia comedian amekuwa signed. Ukienda Kenya, mi ndio peke yangu nimekuwa signed under Kaka Empire. Na wanajua kwa nini walitafuta Owago wakamsign. Na mi mwenyewe nilienda tour peke yangu USA for 6 months. Mi mwenyewe peke yangu. So nadhani sitachoka. Bado nitatoka tu. Sitachoka. Na venye nilisikia na kuja Bongo pia nikafurahi tu juu ya kazi yako ndio itakufanya uitwe mahali. So mi venye hata bado niko Bongo, mtashtuka. Kuna mazuri bado. Na hapo ndio nilisema kila mtu ana uzito wake. Niseme kila mtu ako na type yake, uzito wake. Owago ni tofauti na Professor Mo, Professor Mo ni tofauti na MC Tricky, MC Jesse. So mi husema pale tuko wengi, tuko more than 100. Tuko wasanii wengi sana, lakini kuna wale department wa kuchagua hii wiki akina nani wataenda stage, hii wiki akina nani watafanya nini, na kuna bado auditions. Audition ni ile meza unaenda waambiwa ongeza hii, toa hii, okay, sasa ehe, ivisha hivi, sasa uko sawa, sasa waweza perform. Kuna vitu mingi, kuna vitu mingi. So mi husema hatuko competition. Wajua kama uko na mind ya competition ndio utapata hizi vitu za stress bure. Lakini ukijua, ukishawa prove we ni comedian, wakacheka, ukajenga jina, mbona sasa competition tena ianze? Na roho mbaya, hii roho mbaya mnasema oh, hatupendani, ni ukweli. Juu mtu maybe client amempigia simu, nataka namba ya Owago, ye mwenyewe asema nakutumia, hatumi. Namba ya Owago ngoja nitafute. Mpaka client wakipatana na wewe asema nyie hampendani, niliomba Eric Omondi namba yako, niliomba Moi namba yako akaninyima, kwani nyinyi mko aje? Lakini ni binadamu, huwezi change msee, huwezi change mtu, na Mungu atakusaidia kulingana na roho yako. Kama wewe si mtu ana roho mbaya, juu kenye umekula, kenye umepata, hata mi nafurahia. Yes. So mi husema pale ni stage kubwa ya Churchill Show. So pale ni jenga jina, kulia nje vizuri. So usiende mambo ya competition au pesa nini. Hapo ni platform ingine. Ukipewa chance, ukikosa kutumia vizuri, shauri yako, hata Mungu atakusamehe. Wajua hata ukiwa shule kuna ule yako standard 1, kuna ule yako standard 2. Ukianza kunilinganisha na kina Tricky utakuwa umekosoa kidogo, juu hawa ni kama form 1 wangu. So wapima mtoto na baba ni kama kunipima na Churchill, na huyo ndio baba yetu. So hawa pia si time yetu ni kama shule. So time yetu tulitengeneza jina ya shule yetu, tulipita with high marks. Ona. So hawa wako nyuma yetu pia lazima wang'ang'ane. Kama ni Instagram italeta kitu kipya, wacha wajaribu. Siwezi pimana nao. Mimi Owago, hatuwezi kuwa na duka si wote. Lazima kuwe na ule atanunua kwa duka ya Tricky ni. So lazima kuwe tofauti. Siwezi fanya kitu wanafanya, ni kama competition. Mimi kama Owago Onyiro, mimi niko Wasafi na hapa tuko Wasafi. Ile kitu naweza sema tupendane. Upendo, upendo. Najua ampendani. Hata pastor kuja aseme nini, hatutapendana, lakini tujaribu tu jameni. Kitu nimekula haijapotea. Unaona sasa niko Tanzania na siteseki. Juu ya Mungu anajua huyu kijana ako tu roho safi, huyu kijana ako tu safi, mbona ateseke? Yes, so ni upendo. Mimi husema tu upendo. Alafu nyinyi pia watazamaji, jameni, mafans, mnatuangusha saa zingine. Unapenda mtu asubuhi, jioni unamtusi. Hey. Hiyo roho yenu ngumu jameni, muendelee nayo pia, haina noma. Lakini mi nafurahi, mi kama Mkenya, Tanzania is my second home. Yes. Na huku nina marafiki wengi. Ewai mtu wangu, Kiba mtu wangu, Mavoko mtu wangu. Yaani nina marafiki huku. Mi huku siwezi teseka. Hata ukingojea niteseke, ai, utatafuta sana. Nilifunzwa Kiswahili jana, acha nipige msemo mmoja.
Sasa inaenda aje? Kiswahili sio mdomo ya. Hata munikimbize mkwara mniwezi. Ama inasemwaje? Hata amuniwezi. Hata unitishe, yani hata unitishe. So mi napenda sana Wasafi TV, big up Wasafi TV. Ni watu wako chap chap, wamesikia Owago wako area. Niko hapa na niko msafi, Wasafi. Tuoge si wote. Thank you.
Tumewasha.